Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na wasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Naomi Boniface, nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Niko hapa kukushuhudia ushuhuda wangu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Haleluya. Tuombe kwa ajili ya ushuhuda. Baba, katika jina la Yesu. Asante sana wakati kama huu, pale tunapokwenda kusikia ushuhuda huu. Baba, niongoze niseme yale ambayo niliyaona, nisipunguze na wala nisiongeze. Mapepo yashindwe, kazi ya kuzimu zishindwe, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Basi watu wa Mungu, mahali ulipo, takwenda kusoma katika Zaburi 67 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Nao maandiko yanasema, E Mungu wangu, Mungu na unihifadhi na kutubariki na kutuangazia uso wake. Njia zake ijulikane duniani, WOKOVU wake katikati ya mataifa yote. Watu na wakushukuru, e Mungu, watu wote na wakushukuru, mataifa na wakushangilie, naam waimbe kwa furaha. Maana kwa haki utawahukumu watu na kuwaongoza mataifa wao walioko duniani. Watu na wakushukuru, e Mungu, watu wote na wakushukuru. Ninamrudishia sifa na utukufu Mungu aliye juu, aketie mahali pa juu palipoinuka. Ninamshuhudia Mungu wa Eliya, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu. Kwa mapito aliponipitisha, alikuwa ananiandalia njia au anatengeneza njia ya WOKOVU wangu. Basi leo nitakwenda kushuhudia ushuhuda huu, japokuwa tushaushuhudia, lakini katika chaneli yangu hii bado sijashuhudia huko. Baada ya kusaini mkataba wa Wanawake Live na kuingia shirika la Wanawake Live, niliweza kusaini mkataba na kuelekea Zanzibar. Nilipofikia Zanzibar, nilikwenda kwa mtu mmoja alikuwa ni waziri wa dini, waziri wa madini, sijui na waziri wa madini, kitu kama hicho, mambo ya dhahabu dhahabu haya. Basi yule mama hakufanikiwa kupata mtoto, anaishi yeye kama yeye na yuko yeye na nyumba yake. Aliniambia mimi mtoto wangu ni nyumba, nyumba yangu naisamini. Tulivyofika pale, kabla ya tujafika, alinunua chakula njiani, alikuja yeye mwenyewe kunichukua pale Dar es Salaam kutoka kwenye ofisi za Wanawake Live, kawa nimeondoka naye mpaka Zanzibar. Kufika Zanzibar pale kivukoni, tukavuka na meli, sijui ni meli, sijui ni boti, hata sijui. Basi tukawa tumevuka. Tulivyovuka pale tukafika nyumbani, tulifika saa 10, saa 1. Yule mama cha kwanza alisema nyumba yake alikuwa amesafiri, tukaanza kumwagilizia usiku huo maji maua yake. Nyumba imezungushiwa maua kama vile msitu. Basi akanipa maelekezo ya kufanya kazi. Sasa kwa siku ambazo nilikaa pale, nilihisi kama nimekaa mwaka. Watu wa Mungu. Cha kwanza wakati ananionyesha mapambo yaliyomo mle ndani, jamani, sio nyumba ya kawaida. Na mimi maisha yangu sikujua kama watu haya maisha wanafuga mapepo, sikujua.
Sikujua, ila Mungu alitaka nionyeshe vitu. Basi akaniambia nyumba yangu nafanya usafi, sebuleni kumejaa vitu vya dhahabu dhahabu, nafanya hivi. Sasa kitu ambacho kilikuja kunishtusha ni kwamba kuna mamitungi ya dhahabu ya wale wanapenda sana Wahindi yamepangwa katika sebule, yako kama manne, kwa ndani yamechorwa jini. Kila nikichungulia ndani yako kama mtungi, kwa ndani kuna herufi ya G imeandikwa kwa maandishi ya damu. Kila napodeki, kila napofuta imeandikwa jini. Ndugu zangu, hapo ndipo nianza kufunguka. Alikuwa na likizo. Baada ya likizo kuisha, aliendelea kwenda ofisini, na kama wana ziara ya kusafiri, alisema hujazoea mazingira, siwezi kukuacha peke yako hapa, nitakupeleka kwa ndugu zangu uende ukakae kule mpaka ziara nitakapomaliza ziara ya maraisi, maana yake ni waziri lazima awepo. Sawa, kakubali. Sasa kitu ambacho kilikuja kuniogopesha ni yale madude yalikuwa yameandikwa jini, alafu kwa kibaraza pale, kibarazani kumeandikwa yani kitu kama nyoka fulani cha dhahabu, ndo lile kapeti analokalia, alafu kuna kiti chake. Jamani, nyumba inafanyiwa usafi hiyo. Siku ya kwanza nilifanya usafi, akatoa ripoti kwenye ofisi ambako alikuwa amenichukua, ofisi ya Wanawake Live. Akasema kwa kweli mmenipatia binti ambaye anafanya kazi vizuri, nyumba yangu hii imefurahi. Nikasema nyumba nayo inafurahi kwa kweli, yani hapa sasa ngoja akasema yani nitamuongezea na mshahara na sitoshi, nitakuja kutoa shukrani kabisa huko ofisini. Singajiuliza hii nyumba inafurahi. Akaniambia mimi hii nyumba yangu ndo Mungu wangu, nyumba yangu hii naithamini, ndo mtoto wangu, ndo samani yangu. Yaani ikikaa yani isikae chafu. Kwa hiyo jikoni kule nikimaliza kupika na nakula na yeye anakula, akishamaliza kula, maana mwanaume alikuwa na nyumba nyingine, alikuwa na mwanamke mwingine, ni Waislamu, kwa hiyo ana nyumba nyingine. Sasa huyu hajazaa naye, kule ndo hakuna watoto, amezaa na yule mama, amezaa naye basi. Kwa hiyo akiwepo mama yule anapika chakula cha mume wake na mimi naosha vyombo basi. Alivyomaliza pale, nikimaliza kila siku, na kwa sababu tunakuwa ni wawili jikoni kuko pasafi, kwa hiyo naosha zile sahani zetu mbili, ninafanya usafi kule jikoni, nalala nimedeki kabisa, vyombo nimefuta, kila kitu kimekaa sawa, kwa sababu hakuna mtoto. Nikiamka naangalia majukumu mengine kama ya kusafisha nyumba. Hiyo nyumba haisafishwi hivyo hivyo, yaani kwa haraka haraka tu dakika. Nyumba inakula masaa masaa. Kwa hiyo nilikuwa natumia masaa ili nifanye kitu kizuri. Sipendi kumkosea mimi mtu, sipendi kumkwaza mtu. Basi na wakati sasa nimemaliza kufanya usafi, akaja akaniambia, akasema, Naomi, unasikia mwanangu? Alikuwa anapenda kuniita mwanangu. Akasema ndio, nakusikia. Sasa kwanza nikupeleke kwa fundi wakakupimie nguo za jikoni. Akasema sawa. Alafu tena akaniita sasa nikupeleke hospitali wakakupime kama umeathirika au hujaathirika. Kamwambia kanipime kama nimeathirika au sijaathirika, tukatoe damu tukupime.
Nitakupima vipimo vyote ambavyo duniani hapa vipo. Nikamwambia mama, hapana, mimi damu yangu huwezi kuichukua hivi hivi. Nikamwambia damu yangu hamna, haiwezi kuchukuliwa. Akarudi tena akaniambia, ukiingia kwenye siku zako, naomba ile pedi unayoitumia. Mimi maisha yangu yote ninavyojua, maisha yangu yote, mtu wa Mungu, kitu ambacho nilikuwa ninaelewa kwamba mwanamke akiingia kwenye siku zake anatumia pedi, na ile pedi itakunjwa vizuri kwa makini, atachukua gazeti ataiweka, atachukua tena ka mfuko atafunga, atapeleka kwenye nani la uchafu. Sasa hapo ninaambiwa kwamba ninapoingia kwenye siku zangu nichukue ile pedi nikaifue, yaani niikamue. Yani jamani, Mungu asaidie, Mungu wa Elia. Kumbe lengo lake kwamba apate damu ya kulisha wale wadudu wake, yani majini yake. Mimi kwa sababu sikuwa najua, nilimkubali. Akasema lazima ukubali masharti ya nyumba hii. Akasema sawa, sikutaka kubishana naye. Nilivyoingia nikafanya vile. Sasa mimi na bafu langu mimi na choo changu cha nje, mle ndani siruhusiwi kwenda kukojoa mle ndani, siruhusiwi. Japokuwa vyoo vimo, nafanya usafi, siruhusiwi. Anasema ni vya watu wake, mimi cha kwangu nje. Sasa nilivyoingia aliniambia nimwambie kama nimeingia, nikamwambia nimeingia. Akasema basi nenda ukaioshe huko hiyo pedi bafuni huko chooni uisafishe, alafu ndo uje uitupe kwenye dumu la mataka, kwa sababu unafanya hivyo eti inzi wasiingie. Akasema haya. Sasa Mungu, mwacheni Mungu aitwe Mungu. Wakati ule najaribu kuiosha, sasa ndipo nilijua kwamba Mungu yuko upande wangu. Sauti ya Mungu ilizungumza na mimi tena kwa msisitizo mkubwa sana. Aliniambia, acha na utoke mahali hapo, toka hapo mwanangu, toka. Niligeuka mara mbili kule bafu chooni, nani anayeniongelesha? Akaniambia, ninataka uache, usifanye hivyo, usioshe hiyo pedi, kaitupe kwenye nani, kwenye ndoo ya uchafu. Nikawa nimeikunja nikaitupa. Akaniambia fanya haraka na utoke mahali hapo. Sasa mtu wa Mungu, hii sauti ilikuwa inakuja kwa sababu zamani, sawa, nilivyoingia katika shirika la wanawake live, nilikuwa nimeshaokoka, lakini katika makanisa ambayo hayana yani Mungu wa kweli, yani tuseme sio ya kiroho, lakini Mungu, sauti ya Mungu ilinifuata, ilinifuata kwa sababu kitu ambacho dhambi ambayo nilikuwa siifanyi kabisa, uzinzi, uasherati, uongo, nilikuwa niko makini. Yaani japokuwa nilikuwa niko katika makanisa haya, lakini kumbe Mungu ni wa rehema. Mungu anakukimbia kwa sababu ya dhambi. Sasa akiondoka yule mama, akiondoka kwenda kazini, milango yote inaanza kusukumwa kusukumwa, kama mtu anataka kupita, mara mtu anataka kuingia, mtu anataka kuzungumza, mara unasikia watu wanacheka, mara kule bafuni wanaoga, mara wengine wanatembea, wengine wanazungumza hii, wengine una. Akitoka huko ikitimia saa 7 anatoka huko, analetwa na bodyguard wake, anafika anafungua, fungulia geti, anafika anaingia ndani, nyumba nzima anawasha ubani, marashi, yaani utafikiri mko kichakani, nyumba kama vile inaungua, kumbe haiungui, ni marashi. Kitu kile kiliniuzi sana sana maishani mwangu, kiliniuzi sana.
Nimwambia Mungu nitoe, nitoe huku, umenileta wapi mimi? Sikujua yule mama amefuga majini, sikujua kabisa. Kumbe ndani mule amefuga mapepo, ndio yale anataka sasa nioshe damu yangu yapate kula damu. Maana nilimzuia, alikuwa anataka akanipima akanitoe damu, nikakataa. Kwa hiyo akahamia kwamba nioshe hilo pedi ili yeye achukue yale, nikiwa naosha ile pedi mapepo yanafyonza ule uchafu. Lakini Mungu alinizuia. Ndugu zangu, watu wa Mungu, dunia hii haina huruma. Dunia hii haina huruma. Yule mama alikuwa amefuga majini, mara yanazungumza, amefunga milango, akiondoka mimi nakaa tu jikoni kule. Jiko lilikuwa la ndani, la ndani kwa ndani, lakini siruhusiwi kuingia kwenye vyumba vyovyote. Nakwambia sebuleni utasikia watu wanacheka huko vyumbani. Siku moja akaniambia ni deki, nilivodeki nimefika kwenye chumba ambacho ni cha wageni. Kila nikifungua mlango, nilivyomaliza kudeki nikasema acha nifunge mlango. Sasa nyumba inakaa wazi hii. Nilivyokuwa nikifunga mlango, mtu anafungua mlango. Nimesimama nikarudi tena nikaufunga ule mlango. Mtu tena akaufungua. Unajua hata kama uko ndani, mlango unaofunguliwa na upepo unajulikana na mlango unaofunguliwa na mtu unajulikana. Nikachukua ufunguo nikajaribu kwamba nibane ili nije ni nani, nikaona kama kuna mtu anauvuta ule mlango, nikaacha. Sasa na hayo madude yalikuwa yameandikwa jini, kila unakoenda jini, kila mahali ameandika jini, ametumia damu, damu kwa ndani, yale mamitungi yameandikwa kwa damu. Kwa hiyo ile nyumba kukanyaga sebleni pale mimi nilikuwa sikanyagi, maana imepambwa mapambo tu ya dhahabu dhahabu ya mapepo. Kwa hiyo nilikuwa nikilala ninaona kama nyoka wa Kihindi, wale wa nyoka ambao tunawaona India, anang'aa kama limasi, anakuja kwenye chumba changu, ninashtuka. Na yule mama anahama kwenye chumba chake, chumba ambacho analala na mume wake kama yupo, anakuja kulala kwenye chumba ambacho kiko karibu na kwangu. Anawasha huko maubani, ila chumba changu mimi kilikuwa ni kidogo. Mtu wa Mungu, usione nyumba ukafikiri wanaishi watu, mengine ni mapepo. Tena mapepo yanaishi duniani hapa, na tena yako serikalini, na tena yameajiriwa kuliko watu wa Mungu. Ndugu zangu, mimi acha niishie hapo. Nilipelekwa kwenda kulea mapepo, maana yake nitolewe damu yangu alishe mapepo, lakini Mungu alinizuia. Asanteni sana, acha niishie kwa hapa. Siku nyingine tutaendelea. Amina.